Habari za wakati huu mwana michezo mwenzangu na mwanafamilia mwenzangu wa Voice Kitaa TV. Hii ni Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata update zote za kimichezo pamoja na burudani. Asante sana, heshima za nguvu pia ziende kwako wewe ambaye tayari umesha subscribe na kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV. Kama bado na unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV, sehemu ambapo utapata update hizi za michezo pamoja na burudani, hujachelewa. Chini ya video hii upande wa kulia mwa simu yako kuna neno lenye maandishi mekundu. Neno hilo limeandikwa subscribe. Utalibonyeza hilo neno, kisha itakuja alama ya kengele ambayo pia utaibonyeza ili kukuruhusu wewe ambaye unatamani kuwa mwanafamilia wa Voice Kitaa TV kupata update hizi za kimichezo tunapokuwa tunaziachia, utazipata mahali popote pale ambapo wewe utakuwepo. Ndani ya Voice ya Kitaa TV leo nimekusogezea sababu tatu za Simba kujichimbia visiwani Zanzibar. Sasa sababu tatu hizo ni zipi? Kama tunavyojua Simba imeenda kuweka kambi yake visiwani Zanzibar ambako itakuwa na siku 8 kabla ya kuivaa vigogo wa Cairo nchini Misri Al Ahly katika mechi ya kwanza ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo yenyewe inatarajiwa kuchezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam Machi 29. Kwa mujibu wa chanzo cha habari kutoka ndani ya Simba, chanzo chenye kuaminika, sababu ya kwanza ya Simba ni kuipa timu utulivu katika maandalizi yake kabla ya mechi hiyo. Hiyo ndo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni kuendana na ratiba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na sababu ya tatu na ya mwisho ni kocha kutaka wachezaji wake wafanye mazoezi usiku, muda ambao mechi hiyo itakapoenda kupigwa jijini Dar es Salaam. Nikinukuu chanzo hicho cha habari kinasema, baada ya mechi yetu dhidi ya Tanzania Prisons, kocha alirudi Algeria kwa ajili ya kozi ya muda mfupi ya kupigwa msasa kwa makocha, na aliacha maagizo akiomba katika kipindi hiki cha mapumziko ya kuipisha mechi za timu za taifa, timu yake ikawekwe kambi visiwani Zanzibar ili kujiandaa na mechi dhidi ya vigogo wa Misri Al Ahly. Akiendelea kusema, anasema kwamba ametaka Zanzibar kwa vile kutakuwa na utulivu, lakini hakutakuwa na mwingiliano mkubwa wa watu unaweza kufanya wapinzani wajipenyeze na kuisoma timu yake kimbinu, lakini pia itakuwa rahisi kufanya mazoezi usiku kwa vile mchana wachezaji baadhi watakuwa wamefunga, hivyo hawatakuwa na ufanisi mkubwa tofauti na usiku ambapo wale waliofunga watakuwa tayari wameshafungua na kupata iftari, kilisema chanzo hicho cha kuaminika kutoka klabu hapo ya. Lakini akizungumzia hilo, kocha wa Simba Benchika alisema hili ni jambo yeye mwenyewe aliomba katika uongozi wa klabu hiyo. Nikinukuu maneno ya kocha huyo Benchika, anasema sababu ya kuomba kambi kupelekwa visiwani Zanzibar, ya kwanza, kuna uwanda mkubwa wa kupata uwanja ambao utakuwa rafiki kwetu kufanya mazoezi usiku, na tutafanya hivyo kwa muda ambao tunatarajia kucheza mchezo, yani ni saa 3 za usiku, ili wachezaji waizoee hiyo hali kabla ya kukutana na vigogo hao wa Misri, alisema na kuzidi kuongeza kuwa pia tunahitaji utulivu wa kikosi. Visiwani Zanzibar ni sehemu sahihi, hasa wakati huu ambao tupo katika kipindi cha mfungo. Kule hakuna ligi inayochezwa mpaka hivi sasa. Ni wakati mzuri kwangu kukutana na wachezaji wote kwa ajili ya mazoezi baada ya kupata iftari na kupumzika. Tunajumuika pamoja bila hata mmoja kuwa na kisingizio chochote, alisema kocha huyo raia wa Algeria. Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Sports Club Ahmed Ali katika mazungumzo yake na Voice Kitaa TV alisema uongozi umeridhia maombi ya kocha wao ili wapate maandalizi mazuri kwa ajili ya mchezo wa hatua ya robo fainali dhidi ya Al Ahly. Nikinukuu maneno ya Ahmed Ali, kwanza tumezingatia suala la utulivu, lakini mwalimu Benchika anahitaji programu ya mazoezi kwa majira ya usiku.
Tumechukua sehemu ambayo timu yetu inapata nafasi ya kufanya mazoezi hasa nyakati za usiku, alisema Ahmed Ali. Kwa mujibu wa Ahmed Ali, akiwa visiwani Zanzibar, Simba itacheza mechi moja kirafiki kabla ya kuivaa vigogo wa Cairo Misri Al Ahly siku ya Ijumaa majira ya saa 3 za usiku Machi 29. Sababu hizo tatu za Simba kwenda kuweka kambi yake visiwani Zanzibar. Je, ni sahihi? Ni eneo sahihi kujiandaa na mechi ya robo finali itakayoenda kuchezwa hapa jijini Dar es Salaam Machi 29? Kama wanavyosema kwamba wachezaji watapata utulivu, lakini pia program mechi itapata utulivu, lakini pia program ambayo yeye anataka kuiandaa kutokana na mechi kupigwa nyakati za usiku, wataweza kuwapiga hawa au kuwadhibiti hawa vigogo wa Cairo Al Ahly. Mnachie comment yako hapo chini eneo la comment section. Hii ni Voice Kitaa TV na asante sana kwa kuendelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Vitu vingi bado vinakuja, endelea kuwa mwanafamilia kindakindaki wa Voice Kitaa TV, sehemu ambapo unapata updates zote za kimichezo pamoja na burudani. Usisahau kulike, comment na kushare ili kuruhusu familia kuzidi kuwa kubwa zaidi humu ndani. Asante sana.